Mfano wa Yesu Kristo aliyoutoa kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 36 mpaka 43, lakini ukianza kuanzia mstari wa kwanza utaona Yesu ametoa mifano minne. Alianza kutoa mfano wa mbegu, nyingine zimepandwa njiani, nyingine kwenye miiba, nyingine penye udongo mdogo, nyingine penye miamba na nyingine penye udongo mzuri. Lakini mfano mwingine alitoa mfano wa ngano na magugu kuanzia mstari wa 36. Lakini mfano mwingine ni mfano wa punje ya haradali na mfano pia wa chachu. Lakini katika mfano wa ngano na magugu, Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nyakati za mwisho, wakati wa unyakuo, wakati anapokuja kulichukua kanisa lake, wale ambao waliopandwa katika udongo mzuri, wale ambao wanafananishwa na neno la Mungu, ambao ni wana wa Mungu, wanaofananishwa na ngano nzuri iliyopandwa. Kuna namna katika dunia hii tunayoishi tumechanganyika na magugu katikati ya sisi ngano tuliyopandwa katika ulimwengu. Shamba ni mfano wa ulimwengu, ngano njema ni mfano wa wale wanaomwamini Yesu Kristo, lakini magugu ni wana wa uasi au wana wa uovu walioko katikati ya wana wa Mungu ambaye ni ngano iliyo njema. Biblia inasema Yesu akasema, msing'oe hayo magugu, yaacheni yakue, yamee. Waache watu waliochangamana katika ulimwengu huu, waliochangamana na wana wa uasi, waacheni tuangalie imani yao mpaka mwisho itakapofika, ili mwisho wa siku itakapofika, Mungu amwagize malaika wake aweze kuwavuna wale walio ngano njema na awatenganishe na wale ambao ni magugu. Magugu ni mfano wa wana wa uasi tunaochangamana nao katika ulimwengu huu. Biblia inasema wale ambao ni mbegu njema, anasema mstari wa 43, ndipo mwenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Anazungumza wale ambao ni ngano njema, wale ambao wamefanyika kuwa wenye haki. Wakati huo wa unyakuo, wakati huo Kristo alichukua kanisa lake, wenye haki watang'aa kwa mfano wa jua. Kwa nini watang'aa kwa mfano wa jua? Kwa sababu miili yao itakuwa imeshabadilishwa tayari. Huu mwili wa kuharibika huu utakuwa umedrop. Tumevaa ile miili ya kutokuharibika, ile miili ya utukufu, miili ya umilele.